Gold.
Hello, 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 hello. Another good evening is upon us, and that means that for the next 1 hour, everything else stops to make way for Kenya's Gold, the show that houses all conversations that have everything to do with ukulima au ukulima biashara. Now, we're just coming from a very insightful, engaging conversation yesterday. We did have a baraza that brought together farmers and experts in the avocado agri sector to discuss about the outbreak of a pest called Persea mite that is affecting our avocado trees, affecting our production in terms of quality and quantity as well. Now, we as Kenya's Gold cannot sit back and let this continue to happen. Therefore, we shall keep creating awareness, at the same time giving our farmers solutions, given that avocado is one of the main agricultural exports from Kenya. A very good evening, viewers. Thank you so very much for making time to join us this Wednesday right here at Kenya's Gold. Na kama kawaida yetu, we do have another fantastic show lined up for you today. My name is Violetta Ngina, or the International Mkulima. All right, now today we are putting matters avocado to rest, and we will be focusing on pig farming, which has been our agenda for the last few weeks here on the program. And before we even get to the feature of the day, mnaona leo studio kidogo imekuwa kama kakafe kadogo, tuko na masose nini nini, and the person who's making sausages for us, yeah, and I enjoy the product of value addition in pork. That is part of the conversations we've been having for the last few weeks. Na tuko na Edna hapa kwa set. Habari ya Edna?
Nzuri sana, niko fiti.
Uko fiti? Unajua sana sana hii kazi ya kuuza masmocha, masose, utapata ni maboys wanafanya. It's so rare to find a girl doing it. Kwani
Siku hizi hadi wasichana wanafanya, ladies are doing it.
lakini kwa nini sana sana haikukuwa madem?
Kwa sababu it's demanding, inahitaji muda mwingi sana na pia ina involve a lot of standing.
Right.
Unakuta wasichana wanachoka haraka na pia hiyo time wanatakikana nyumbani maybe kuangalia watoto, kupikia watoto. So unakuta wanaume ndio wanakaa hadi jioni, hadi late hours, na pia it's safe for men kwa sababu ladies wanaogopa kutembea usiku.
Right. Na wewe umekuwa ukiuza hii sausage for how many years now?
Sahii nimeuza for 2 years.
Right.
Yes.
Na tukiongelelea hii demand, watu pale nje, demand ya sausage imeendaje? Do we have more people eating it now ama imeshuka? Market inasemaje saizi?
Sahii demand inaendelea kuongezeka.
Right.
Sahii ni watu wengi sana wanakula hii pork sausage na unakuta pia people are busy. Watu sahii wako busy sana. Unakuta mtu anataka kitu atakula haraka, maybe arudi kwa ofisi, ama pia watu wameamka wanataka breakfast ya haraka, hana muda wa kupika, wanaona hii ni rahisi. Na pia sahii tuna hawa vijana wanajiita Gen Z, wanataka soft life, hawataki kushinda jikoni wakipikapika mavitu na kuosha vyombo, kuchafua kucha, hawataki hiyo.
Wakipika pika mavitu hapo. Wanataka kukula smocha mbio mbio.
Wanataka kukula smocha mbio mbio, wakimbie shughuli zao.
Alright.
Yes.
Sasa nataka utuambie sausage moja utauza kama pesa ngapi, alafu siku ile biashara imeingia iko sawa kabisa, yani ile mpaka unasema leo nimekafunga naenda home nikisikia fiti, profits zinaweza kuwa kama how much?
Sahii smoky moja tunauza 50 shillings. Hii sausage ya pork tunauza 50 shillings. Na ile siku ni poa, ukifunga utaenda nyumbani na profit ya around 2000 to 3000.
Right.
Yes.
Na imekuwa hiyo bei imekuwa hivyo ama ni bei ambayo imekuwa ikipanda over the last maybe months ama miaka? Wakati ulianza, sababu umesema ulianza 2 years ago, ulianza na bei ya sausage moja ikiwa 50 bob ama imeenda ikipanda?
Yes. Imeenda ikipanda, nikianza ilikuwa 40 shillings.
Ilikuwa how much ukianza?
Saa hii unakuta Kwa market vitu zinaendelea kupanda. So saa hii hiyo bei inazidi kupanda na inapanda kulingana na vile sisi wenyewe tunauziwa. Sasa wakipandisha inabidi hadi sisi tupandishe.
Right. Kwa hivyo umesema on a good day, profit tunaenda pale nayo nyumbani ni kama 2K ama 3K.
Yes. Hata 3000 watu wanazikula siku hizi.
Hata 3000. Watu wanakula sana. Umesema maGen Z hawataki chakula ya kupika pika kwa sana.
Hawataki, hawataki.
Alright. So later on nataka uniambie kama kuna wale watu ambao wanakuanga very specific, anasema mimi nataka sausage ya pork peke yake ama nataka sausage ya chicken ama mtu tu sausage ni sausage. Eh? Si ndio?
Ndio.
Utaniambia that a bit later on in the program.
Okay.
But before we get to that, allow us start with the feature that we have lined up for you today. So today we will be going to Kiambu, where we will be speaking to a young farmer who has been in this business for several years now. Amelelewa katika kazi ya kukuza pigs and now he is a proud pig farmer. Kama pia unataka kujua mengi kuhusiana na feeds za nguruwe, you'll get to learn about that and more in our gold feature starting now with my fellow farmer and host Emmanuel Terere. Lakini kabla muende, wacha niwafilishe. Nimewaambia hapa ni ka restaurant kadogo tunauza masmocha nini nini, and we are going to be tasting this. Na wanasemanga ile ya barabara na ya nyumba, hata nikipika kwa nyumba haitaonja hivi, si ndio?
Hiyo ndio tamu zaidi. Iwezi.
Alright, so guys, naomba niwafilishe kidogo. Watch the feature.
Ndugu, asante sana kwa kutupokea katika shamba lako. Naomba ujitambulishe, tuambie jina lako, sehemu tuliko na kikubwa ambacho unafanya katika shamba lako.
Karibuni sana. Huku mlipo ni Kiambu County, Githunguri Sub County, Ikino location. Hapa mko ni Mkulima Piggery Farm. Huku tunalima nguruwe. Hiyo ndio main. Hiyo ndio tunafanya na pia part of dairy. But dairy si sana kama ukulima ya nguruwe. Yeah, na mimi najulikana kama John Njau.
Okay. Wakati unaanza ukasema kwamba unaitwa Mkulima Piga Hei, umetoa wapi hii?
Yes. Yes.
Na unipatie tena history yako ya maisha, ulianzaje?
Hii Mkulima Piggery, it came up from friends. Kwa wakati nikiwa sana sana high school, watu nilikuwa napenda ile kuongelea agriculture, nilikuwa naongoza. So pile watu ile wanasema mkulima mkulima, so pile nikaitake. So these hawa wenye tulisoma nayo secondary, wengine tuliingia nao Nairobi University. So tukaendelea ile kuitana mkulima mkulima mkulima. Na hiyo nayo ukulima nayo ya nguruwe nimelelewa nayo na mama yangu. Hii ndio mama yangu nimeona akifanya. Hata kama baba alikuwa anafanya kazi ku Nairobi, lakini hii ndio nilikuwa na mama sana sana anafanya. Anauza nguruwe, napata ile transport ya kwenda shule. So hiyo nilikuwa naona ni easy money. Juu nguruwe moja wa mama akimzalia piglets 10, ile wakati soko haikuwa mzuri sana. Ilikuwa around 2000 2500. Hiyo ni 25K. 25K sana sana hii sasa hii iliingilia wakati nilikuwa campus. Akaniambia hakuna kulala Nairobi. Zina kutoka Nairobi mpaka nyumbani sio mbali. So nilikuwa natama kila siku. Naambia hao ni watoto uza. Hiyo ni 25K. Uko campus. Hapa kuna transport, kuna lunch na do ya kusurvive. So ile upendo ikatokea, nikaona kuna pesa ya haraka hapa, bora lakini kuwe patient. Yule nguruwe akimaliza kunyonya, maana mama ananiambia chukua nguruwe wako, mimi tumemalizana. Sasa naye baba analipa karo. So hiyo maintenance ilikuwa toka hapa kwa nguruwe. So hiyo passion ilienda ku grow. But sasa yeye alikuwa anaifanya ina kienyeji way. Sababu yeye vitu za soko anapika, tunakuja tunachemsha hizo mboga, chakula za hoteli. Hapo town center yetu ikiwa hapo hoteli tunaokota hiyo chakula yote, tunakuja tunachemsha tunawapa nguruwe. Lakini sasa naona mimi after kuingilia nikaenda the commercial way. Ndio hapo sasa ndio natumia commercial feeds.
Okay.
Yes.
Hilo tutazungumzia, lakini kuna swala umetaja ya chuo kikuu cha Nairobi, umesoma nini? Na je, kuna wakati ulifanya kazi kwa mtu na ambacho kilisababisha ustaafu?
Nilienda Nairobi University hapa main campus, tena nikaenda kaandikwa kule Nairobi Industrial Area. Kenye ilifanya ni staafu ni ile mshahara. Mshahara nilikuwa napewa 23,000 na bado hii mambo ya serikali haijakata tax yake nini. Kwa hivyo hata ukipikiwa pesa unapikiwa na 17, 16. Lakini pale nikivuka nguruwe, hii pesa naipata ikiwa 25,000 Na bado production inaendelea. Mama si bado atakuwa mjamzito, atazaa tena. Then ile commitment, urauke asubuhi, pressure ya kazi, kuna pahali hapa kwenda vizuri. Sasa unakuta roho yako yote haiko wapi? Haiko hapa. But now nilifanya huko miaka 4. Naye mama sasa juu ya old age na pia akapata ajali kwa mguu wake, akaniambia sasa juu unaona venye mambo imekaa, mimi nataka hizi nguruwe tatu uzichukue uendeleshe. Nikamwambia juu sasa pia mimi niko kazi, ndaweza kununua chakula. Sasa nikiwa pale job, wakati nimefanya fanya kazi, ile time umekaa umerelax kama 30 minutes, nakuta nimeingia mtandao. Na kupata tu nikifanya research za nguruwe, feeding nini, naona watu wanaenda soko na miezi 7, miezi 6. Na sasa nikapata ile tamaa, si lazima niuze ikiwa watoto, niwasongeshe mpaka wafike soko. Nikaendelea nafanya research yangu nikiwa pale kazini, nikaona kuna shamba zingine zinauza breed, hybrid. Tukilima ile wakati wa mama yangu, hata tukipa zile vitu za soko, tulikuwa tunanunua for example kama Bran ama Poland. Sikuwa najua nguruwe kuna ile chakula anahitaji mingi ndio itwe soenina ama growers. So nikafanya research nikajua kumbe hata hiyo starch, hiyo Poland ama Bran sio inasaidia nguruwe. It needs a whole component to help it grow fast and iende soko haraka.
Wakati nafika hapa, kusema ukweli, sikusikiliza wala kunusa harufu ambayo ni mbaya. Siri yako nini?
Asante. Hiyo harufu, kitu ya kwanza ukitumia chakula ya commercial feeds. Commercial feeds ni kusema chakula hii ya unga tunachanganyisha mahindi, sunflower, soya, ile harufu mbaya, sababu watu wengi kule unapenda unaenda unakuta kuna harufu. Wengi wanatumia hii babakshishi ya hoteli, ameenda shule ile amebakisha. Hiyo chakula ikikuja tayari umweke pahali ni nguruwe wale wakule kesho ama kesho kutwa, hiyo ni kusema atakula chakula already imeoza. So garbage in, garbage out. So automatically hapo smell ina kuangusha. But now when you go to the commercial feeds, tunakaa vitu kama toxin binder. So hiyo nguruwe hata ikikula, ukiangalia hii chakula ya nguruwe it's fine. So venye anaikula after ile choo yake, hata akienda anaenda kitu already ishatumika vizuri kwa mwili na pia ina ile harufu strong. Then again lazima uweke usafi. Tunafagia asubuhi na tunafagia jioni. Tunaosha tu mara moja kwa wiki.
Kule kufagia kunamaanisha kwamba kuna mahali unachukua ule uchafu ndio udumishe, unafanya namna gani?
Kufagia tunaingia na bucket, ile the normal broom. We sweep, tunaweka kwa bucket, hiyo tutaenda kuonesha penye tunaweka hiyo manyo yetu inakauka. Nayo hii mkojo na maji inaenda pahali separate. Na kitu kingine sababisha kitu harufu kwa nguruwe, hiyo choo na mkojo yake ikienda shimo moja, after ile decomposition inatoa harufu mbaya. Ndio maana unakuta hiyo waste management inachanganya wengi hapo.
Okay.
Yes.
Wakati tunazungumza mwanzo tena ukataja kwamba kuna mbinu ulikuwa unatumia vyakula na sasa ni tofauti.
Yes.
Feeding procedure yake inakaa namna gani na ni feed za aina gani?
Yes.
Kuna mtu anataka kusikiliza pia ajue unafanyaje.
Kweli. Nguruwe wakati nilikuwa nalisha na zile mabakishi ya soko shule pale, sikuwa najua ile stage, haikuwa na stage. Mama akinyonyesha watoto wanakula chakula moja. But sasa baada ya kuingilia hii commercial farming na hii commercial feeding, nikajua pale kuna, after research yangu kutembea shamba zingine nikasoma kuna starter. Starter feed tunapea watoto ambao una wean na pia wakiwa na mama yake wanakula starter. After starter kuna growers. Growers tunapea kutoka miezi 2 na wiki 2. Growers wanakula mpaka miezi 5 ama 6. Kama nguruwe wetu wamenona sana, tunaingiza ile chakula tunaita finisher. Finisher inamalizia wiki 2, inaenda soko. Nguruwe akiwa mjamzito tunampea chakula inaitwa sow and weaner. Hiyo sow and weaner ndio anakula mpaka hii muda nguruwe anaenda anabeba, anaenda ana pregnancy ya 115 days. Plus 1 minus 1. Hiyo ndio unasikia watu wakisema 3 months, 3 weeks, 3 days. Ikiwa hivyo hapo anakula sow and weaner 3 kgs peke yake. Nguruwe is not a heavy feeder. What you need is quality feed and good management. 3 kgs hiyo moja akiwa na mimba anakula kilo 1.5 asubuhi, kilo 1.5 jioni. Na pia sasa maji, tunaona sisi tumeweka nipples automatic. Maji pia ina play 10% ndio to complete the 100% of it. Maji ni muhimu sana.
Okay, huu unasukuma maji yako namna gani ndio ifike hapa?
Maji natumia pump na pump yangu natumia solar. Uzuri wa hii solar, cause nayo nguruwe wanakula wanakunywa maji. So unaona the number of pigs that I have is not easy to sustain. Kila saa unaweka token, una pump. But now when it's from 6 to 6 jioni, pump ina run throughout. Hakuna gharama ya stima.
I'm using only the solar energy. And because per day I have to pump over 20,000 liters of water.
There you go, a fantastic conversation from our farmer of the day all the way in Kiambu County, and he has given us a brief history on his journey as a pig farmer. On this end, pia mambo mengi inaendelea kufanyika. Tuko hapa na Edna, anatupikia masose, anatuambia why she got into this business of value addition in pigs. And later on in the program, she will be showing you just how much money you can make from this business. Kwa wale ambao wanasema hakuna pesa, hakuna kazi, hapa kuna opportunity in value addition of pigs, and we will be getting into that discussion a bit later on in the program. For now, we take our first break as I eat my second sausage. By the time namaliza hii kipindi leo nitakuwa nimeongeza kama kilo 2, tutakuwa tumemaliza stock, but we are happy. So let's take our second break. We come back with a lot more right here on Kenya's Gold.